Mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV, ninakuletea kidedea ambacho kimefanyika katika kata ya Nkwenda kutoka katika ofisi za Chama cha Mapinduzi kuelekea katika ofisi ya kata ya Nkwenda. Moja kwa moja ni Mheshimiwa Diwani Katunzi ambaye amemaliza kipindi chake cha miaka 5 na sasa leo alikuwa anaendeleza harakati zake za kuitafuta miaka 5 mingine mara baada ya kuwa amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea udiwani wa kata ya Nkwenda. Kama ambavyo unatazama katika runinga yako hapa, kidedea cha watu wenye pikipiki kwa maana ya bodaboda pamoja na magari ikiwa katika msafara wa kumuunga mkono Mheshimiwa Diwani Katunzi Kobarienda, na ni siku ya leo kabisa ambapo amechukua fomu ya kuendelea kuwa mgombea udiwani katika kata ya Nkwenda. Unaweza kuangalia watu mbalimbali hapa wakiendelea kupita na pikipiki za Chama cha Mapinduzi, wengine wakiwa na pikipiki zao binafsi kabisa. Hii yote ni kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Edward Katunzi Kobarienda. Endelea kufuatilia na kutazama kile ambacho kinaendelea kupitia Aletius Diocles TV mahali popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Aletius TV mahali popote pale ulipo, tukirusha matangazo yetu mubashara kabisa kutokea katika kata ya Nkwenda, na hapa tuko kwenye kidedea cha Mheshimiwa Edward Katunzi. Huyu ni mtia nia kabisa na mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Endelea kuangalia kile ambacho kinaendelea, na hapa ni katika eneo la kituo cha polisi ambapo tayari msafara huu umefika. Unaweza kuona kile kinachoendelea, na huyo anapita kabisa na pikipiki ya Mama Samia akiwa anaendelea kupita katika eneo hili. Unaweza kuendelea kutazama watu hawa ambao wamemuunga mkono kabisa Mheshimiwa diwani katika kidedea hiki ambacho kimefanyika katika kata ya Nkwenda. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea, na hii ni Aletius TV mahali popote pale ulipo unapoendelea kutazama na kufurahia matangazo haya mbashara. Usisahau kuweka comment yako hapa chini, nasi tutaisoma na kuipeperusha. Haya ni matangazo yanayokujia kwa udhamini mkubwa wa Aletius TV mahali popote pale. Unaweza kumwona hata Pedison anapita. Watu mbalimbali wanapita hapa katika kamera ya Aletius TV. Endelea kuangalia kile kinachoendelea, na hapa tunaelekea katika viunga vya ofisi ya kata ya Nkwenda. Tazama kile kinachoendelea, mpenzi mtazamaji wa Aletius TV. Angalia hapo watu wanapita na bendera za Chama cha Mapinduzi. Ni furaha kubwa, furaha iliyoje, watu wakiendelea kumuunga mkono mheshimiwa anayegombea udiwani wa kata ya Nkwenda. Usisahau kuendelea kurusha comment yako mahali popote pale ulipo. Hii ni Aletius TV ikiendelea kurusha matangazo yake mbashara kabisa. Angalia kidedea hiki namna ambavyo kinaendelea hapa kupitia Aletius TV. Watu mbalimbali kama ambavyo unaona wanapita hapa katika runinga yako. Endelea kutazama, hii ni eneo la Akitoma na hapa ni maziwa, unaweza kuona vyombo vya muziki vinapita hapa pia, na huyu ni Asa Salama akipita na hii gari imembeba mheshimiwa diwani hapa. Endelea kutazama kidedea hiki moja kwa moja. Hii ni Aletius TV, karibu uendelee kufuatia kile kinachoendelea hapa. Tunaelekea katika viunga vya ofisi ya kata kabisa. Angalia msafara magari ambao unapita mbele yako hapo. Hii ni Aletius TV, mahali popote pale ulipoendelea kufuatilia kutazama kile ambacho kinaendelea. Mpenzi mtazamaji wetu, unaona haya, huyo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi akikupa hai. Unaweza kuendelea kufurahia matangazo haya mbashara kabisa yanayokujia kupitia Aletius TV. Karibu naendelea kufuatilia. Asante kwa mtazamaji wetu mzuri, subscribe channel hii kwa matukio mbalimbali. Karibu.
Unajua mwenge ni watu wa wana CCM, si ndio? Niombe niwakaribishe, lakini kwa kwenda ya neema, uzinduzi wa wilaya ya Kyerwa utafanyika wapi? Hapa Nkwenda. Kwa hiyo siku hiyo naomba niwakaribishe, tuungane kwa pamoja, lakini pia niendelee kuwashukuru wananchi wa Nkwenda. Mimi binafsi nakosa cha kuwafanyia, nakosa kwamba nitafanya nini hapo baadaye. Hii miaka 5 iliyopita tumefanya kazi, tumeungana, lakini kwa moyo wa unyenyekevu mnaoendelea kunionyesha, niendelee kuwaahidi, ukinipa tena miaka mingine 5 nitahakikisha Nkwenda inaitwa Nkwenda mpya, inaitwa Nkwenda. Na jambo lingine ambalo nitaendelea kulisimamia mimi kama diwani Katunzi atakaye Barikiwa kupitia kwenye mikono yenu. Nitaendelea kutenda haki na kuwajibika kwa kila mmoja, asionewe na kila mmoja apate haki yake. Ndicho ambacho naendelea kupambana katika vyombo vingine, hata vyombo vya polisi vilivyokuwepo kipindi cha nyuma sivyo vilivyopo kipindi hiki. Mnitumie, ndio maana mpaka sasa hivi mmepigwa mvua kwa ajili ya dhamana ya kuwa mimi niwe diwani. Usiwe huko ukawa na jambo lako ukashindwa kulishirikisha, au kama na ushauri tu ndio tufanyeje, tushauriane. Niendelee kuwaomba msichoke, ndio tumeanza. Utakaposikia habari kwamba leo tuko barabarani au tuna mkutano, tunaomba uje utunge mkono. Mwenyekiti amesema hili jambo sio la Katunzi.